Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Tunakwenda kurudia mchakato wa kupata katiba mpya. Tunaanzia pale alipomalizia Jaji Warioba ili tuweze kupata katiba mpya. Tunataka katiba mpya ili tupunguze madaraka ya rais. Tunataka katiba mpya ili tuzipe nguvu halmashauri zetu kuamua masuala ya maisha na maendeleo ya kijamii. Tunataka katiba mpya ili kila Mtanzania awe na uhuru na taasisi za umma ziwe na uhuru na jeshi la polisi liwe na uhuru wa kufanya kazi kwa weledi. Hatutaki kulitumia jeshi la polisi kisiasa. Tunataka jeshi la polisi liwe kiungo muhimu kinachotekeleza kazi zake kwa weledi na kwa mafunzo yanayopatiwa. Chadema tunaamini katika elimu itakayomjengea mtoto ufahamu, maarifa na uwezo wa kujitambua wakati wowote anapomaliza shule, iwe la saba, iwe kidato cha nne, iwe kidato cha sita. Mtoto akimaliza la saba ayamudu maisha, akimaliza kidato cha nne ayamudu maisha, akimaliza kidato cha sita amudu maisha. Leo watoto shuleni mwalimu anakuja, ndio maana zimeenea tuition, kila mwalimu tuition, na kwenye tuition hakuna maajabu yoyote. Kuhusu mwaka 2020 mtoto kwa kidato cha nne, mwalimu anachukua mtihani wa kidato cha nne wa mwaka 2019, mtihani wa kidato cha nne wa mwaka 2018, mtihani wa kidato cha nne 2017, mtihani wa kidato cha nne 2016, mtihani wa kidato cha nne 2015. Anaweka watoto, anawafanyia yale maswali, anawapa majibu, watoto wanakariri, swali likijirudia mtoto anajibu, lakini kichwani hana kitu. Tunaombeni mtukabidhi na Ikulu sasa. Mlitupa kata tumewatumikia, mlitupa jimbo tuliwatumikia, sasa tupeni na Ikulu tuwatumikie watu wa Maore. Nimewaambia kuhusu afya. Nimewaambia kuhusu afya. Sera ya Chadema kuhusu afya. Tumesema kila Mtanzania, awe mtoto, awe mwanamke, awe mwanaume, awe kijana, awe mzee, kila Mtanzania tutahakikisha ana bima ya afya ambayo itagharamia matibabu yake anapokwenda hospitali. Kila Mtanzania. Na haya ndugu zangu yanawezekana. Ninawaomba vijana wenzangu, mumpe kura nyingi sana Mheshimiwa Lissu, kwa sababu yeye anapokwenda kuwa rais, mimi ndio ninakwenda kuwa makamu wake wa rais. Ninawaomba wote kwa pamoja twende tukaamini katika Mheshimiwa Lissu. Na ninaposema maisha ya kawaida, maisha yote hayo nimeyaishi kwa malezi ya bibi na mzazi mmoja, mama, kwa sababu nilipoteza baba nikiwa na umri wa miaka 4. Kwa hiyo nikisema shida zetu na maisha yetu wa Tanzania ninayajua, ninayajua kweli kweli. Sijakulia katika familia ya kula mkate na siagi. Nimekulia katika familia ya kawaida kabisa ya kulelewa na bibi na mama. Kwa hiyo ninaelewa. Ninawaomba sana vijana wenzangu, ninawaomba sana mama zangu, ninajua mnavyohangaika katika kutulea, ninajua mnavyohangaika katika kutuhakikisha tunakuwa, mnatusomesha. Ninawaombeni sana sana mkamwingize Mheshimiwa Lissu Ikulu, ili na mimi kijana wenu nikawe Ikulu, tuweze kusaidiana, kwa sababu tunayafahamu maisha yetu.